Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah kulla bid'atin dalalatin wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ara'aytakum in atakum 'adhabullahi baghtatan hal yuhlaku illa alqawmu adh-dhalimun wama nursilu al-mursalina illa mubashshirina wa mundhirin faman amana wa aslaha fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Aya nambari 47 katika sura yetu hii ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na wapinzani wake katika viumbe aliyeumba mwenyewe kwa kupitia amri alizompa mtume wake, akasema: kul, sema Muhammad, uwaulize hawa watu, kwani hii kupingana kwao, kupinga kwao wanamkomoa nani? Hii kusema hatuamini, hatukuamini, hatukukubali, hatufuati, wanamkomoa nani? Kul, hebu sema uwaulize Muhammad, araaitakum, hivi mnaonaje katika nafsi zenu, in atakum adhabu llahi baghtatan, ikiwa adhabu ya Mungu itakujieni ghafla ghafla tu bila ya taarifa, au jahratan, au ije wazi, hal yuhlaku illa alqaumu dhalimun, wako watakaoangamia kama si watu madhalimu. Yani wana maudhi mpaka kufika kumwambia huyo mtume, hiyo adhabu kwani unayoahidi iko lini? Hebu ilete basi hiyo adhabu. Sasa hii adhabu ikija, atakayeathirika nani? Maana kuna wengine walisema, wewe Muhammad, si unasema Mungu wako anasikia akiombwa? Naam. Anajibu dua za wenye kuomba? Ndiyo. Basi sisi tunamuomba, alafu tuangalie matokeo ya maombi yetu. Akitujibu tutajua kweli unayosema, kama hakutujibu wewe muongo. Kwa hiyo akakusanya watu wengi Maka pale Makureshi, alafu mmoja wao anayejua kusema akasema, Allahumma in kana hadha huwa alhaqu min indik faamtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim. Ewe Mola, ikiwa haya anayosema Muhammad ni kweli anatokana na wewe, basi tunyeshee mvua ya mawe kutoka mbinguni, au tuletee adhabu yoyote unayoiona mbaya inayouma tushushie. Sasa wanatega, kama Mungu ndo atajibu basi itakuwa kweli Muhammad. Kama hakujibu hiyo dua, maana yake muongo Muhammad. Sasa wameomba dua inyeshe mvua ya mawe, wanajua na Muhammad yupo pale na watu wake wako pale. Sasa hiyo balaa ikija, basi itawachanganya wote kwa fikira zake. Na halafu muombaji mwenyewe anasema huku ana kigumizi, yani moyoni anasema si kweli, usilete hiyo adhabu. Mdomoni anatamka kwa sababu kuna watu pale wengi wamewekwa katika public lecture. Kwa hivyo watu watakapothibitisha kwamba dua imeombwa kwa kutajwa jina la huyo Mungu wa Muhammad na hakujibu kitu, watu wapate kufahamu kwamba kumbe haya maneno ya Muhammad uongo, wasikilize maneno ya wakubwa wao. Kwa hiyo vitimbi vingi, jeuri nyingi, kejeli za kila namna wakafanya, na Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake awaulize, kul araaitakum in atakum adhabullahi baghtatan au jaharatan, waambie kwani mnaonaje ikiwa hiyo adhabu ya Mungu ndo itakuja ghafla au ije jahara mchana na nyinyi mnaona, atakayedhurika zaidi ni nani? Hata awadhibu wote Mwenyezi Mungu, Waislamu na makafiri, atakayedhurika zaidi ni nani? Atakayedhurika zaidi ni kafiri. Maana huyo Muislamu hata kama hakuadhibiwa hapa, kufa atakufa tu, hata kama haijaja adhabu. Na Muislamu naye kakadiriwa afe. Kwa hivyo hasara ya mtu au kuangamia kwa mtu ni kwenda kukaa motoni milele. Muislamu kufa lazima afe tu, na kufa yake atakufa mara moja tu, lakini baada ya kufa atakapokufa hana tena majonzi, hana masikitiko wala huzuni. Kuanzia barzakhi atastarehe, na kwenye kufufuliwa hatopata shida, hana hofu wala hatahuzunika. Na baada ya hisabu anakwenda peponi.
Lakini atakayeathirika zaidi ni kafiri anayependa kufanya maasia, makosa, mambo asiyoyataka Mwenyezi Mungu. Huyu ndo atakayepata matatizo zaidi, maana kufa kwake kwa mashaka, barzakhi atapata adhabu, kwenye kufufuliwa kuna msubiri, kuna majonzi na masikitiko, alafu baada ya hisabu anakwenda motoni. Qul araaitakum in atakum adhabu llahi baghtatan au jahratan, ay qul lihaulai lmukadhibin, hebu sema Muhammadi, uwaulize hawa watu wanaokanusha, wapingaji, akhbiruni, waambie, hebu nipeni habari, in atakum adhabu llahi, ikiwa itakuja ikujieni nyinyi hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu, alajil, ya hapa duniani, fujatan, ije ghafla, au ayanan, au ije mchana kweupe inaonekana, au usiku, lakini adhabu ishuhudiwe kwamba ikiwa usiku ikiwa mchana. In atakum adhabu llahi alajil, ikiwa itakujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu ya hapa duniani, fujatan au ayanan billaili au binnahari, ije kwa ghafla wazi inaonekana, ikiwa usiku au mchana. Adhabu hii ikija, atakayeteseka zaidi ni nani? Hal yuhlaku illa alqaumu dhalimun, yupo atakayeangamia kama si mtu aliyedhalimu? Watu madhalimu ndio watakaoangamia kwa adhabu hii. Alistifhamu, hili suala lililoulizwa, hal yuhlaku illa alqaumu dhalimun, alistifhamu inkariyin, ni suala la kukataa. Yani Mwenyezi Mungu anakataa adhabu akileta hawatateseka waumini kabisa, pamoja na kuwa watakufa wengineo katika wao, lakini hawateseki kwa makufa ni jambo lililokadiriwa kwao, kila mmoja lazima afe. Kwa hiyo kufa sio mateso, ni njia tu ya kawaida, lazima kila mtu apite njia hiyo kwenda na safari yake iliyokadiriwa. Kwa hiyo kufa sio adhabu, lakini hilaki, kuangamia, kutawapata watu waliokuwa wapinzani makafiri, bimaana, kwa maana annafi ya kukataa, yani ma yahliku bila adhabi, hakuna atakayeangamia kwa kuja adhabu, illa antum, isipokuwa nyinyi makafiri ndiyo mtakaoangamia. Liannakum, kwa sababu nyinyi kafartum wa anadtum, nyinyi mmemkufuru Mungu na mnafanya inda makosa kwa maksudi. Kwa hiyo nyinyi hamna salama kama adhabu itakuja. Duniani ndo mtahesabiwa mshangamia, na akhera ni watu mtakaokwenda kuishi katika adhabu milele. Kwa hiyo msihimize tu, mbona haiji, mbona haiji, huyo Mungu wako hasikia. Hii ikija ni nyinyi ndo mtaathirika zaidi, sio sisi. Mtume kaambiwa awaambie hivyo. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu asema, wama nursilu lmursalina illa mubashirina wa mundhirin. Wama nursilu lmursalina, na hatutumi sisi mitume ila isipokuwa tunawatuma kwa kazi maalum, mubashirin wa mundhirin, kazi yao kuwapa watu wema bishara, kuwajengea matumaini kuwa watafanikiwa watakapokuwa wema, wa mundhirin, na kuwaonya watu wabaya kwamba wamekabiliwa na hasara endapo hawakusikia maonyo waliopewa. Ai, maana ya maneno haya ni kwamba ma nursilu rusula, hatujatuma sisi mitume, anasema Mwenyezi Mungu maneno hayo. Ma nursilu rusula, hatujatuma sisi mitume illa litabshiri lmuminina bithawabi, isipokuwa tunawatuma hawa mitume kwa ajili ya kuja kuwapa bishara waumini kuwa watalipwa mambo mema watakayoyafanya. Kwa hiyo wajitahidi kufanya hayo mema, ndio yanayotakiwa ili walipwe wapate maisha bora wanakokwenda. Wa indhari lkafirina biliqabi, na kazi ya pili wanayoifanya mitume ni kuwatahadharisha makafiri kwamba wamekabiliwa na adhabu huko wanakokwenda ikiwa hawatasikia yale wanayoambiwa yanayotokana na Mwenyezi Mungu. Watu huona wanampinga yule binadamu mwenzao, hata kama ni mtume, wanaona wanamkomoa yule mtu anayesema naye, hawakubaliani naye. Watajidai Mungu tunajua yuko, lakini wewe huwezi kuwa umetumwa na Mungu, we tunakukataa we. Kwa hiyo kila jema ataloambiwa mtu analikataa kwa sababu kalisema fulani, yeye huona anamkomoa yule fulani. Kumbe lile agizo linatoka mbali, linatoka mbali kweli kweli. Kwa kuto kuthamini lile agizo ndo kukufuru kwake, na ndiko kutaka kumtia hatiani. Yeye anaangalia nani kasema maneno haya, Kwa nini asiyaseme fulani, alafu wanaona ndo wanamkomoa yule mwenziwe? Lakini Mwenyezi Mungu keshaleta mambo yake, kamchagua alomchagua kumpa hiyo amana, huo ujumbe kauweka kwenye moyo wa mtu mwenye imani. Wewe ukimkataa huyu, ukimkubali huyu, ni shauri yako mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu ujumbe wake umefika na ulikuwa unapaswa ufanyiwe kazi. Sasa ukisema mimi siwezi kufuata jambo hili kwa sababu kalisema fulani, huna unayemkomoa, unajikomoa nafsi yako mwenyewe. Mwenyezi Mungu anahesabu ujumbe wake umefika, lakini umedharauliwa. Kwa hiyo mitume wametumwa waje wawape watu wema walioelekea kufanya matendo mazuri kwamba watapata thawabu kwa utendaji wao huo, washikamane na huo wema mpaka saa yao ya mwisho ya kuishi duniani, na kuwaonya makafiri au wapinzani kwamba watapata adhabu kwa kutokusikia ujumbe ukija, kwamba wafanye wanavyopanga wenyewe, lakini kwa Mungu wakirudi hawana salama. Ndio hivyo tu, ndo kazi ya mitume. Walaisa irsaluhum, wala haikuwa kutumwa kwao hawa mitume, liyatu bima yaktarihuhu alkafirun, hawakutumwa ili waje watimize madai yanayotakiwa na makafiri. Maana tuletee muujiza basi, tufanyie hivi basi, mlima ugeuze uwe dhahabu basi, kama wakamchagiza kama kwamba huyo mtume yeye ndo ana sehemu ya uungu, kwa hiyo kila jambo anaweza kulifanya. Hawakutumwa kwa kuja kufanya miujiza duniani kama wanavyofanya hao watu wengine. Wametumwa mitume kuja kuwapa watu habari njema, wakafanya matendo mazuri yaliyoagizwa, wanalipwa, hawatendi bure, watalipwa. Na watakapokataa kuyatekeleza walioagizwa wataadhibiwa. Hakuna njia ya tatu, ni hizo tu mbili. Faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Katika wanadamu wa kawaida, baada ya kutumiwa hao mitume, atakayemwamini mtume na akatenda yale mambo mazuri yaliyotakiwa, basi huyu hatakuwa na hofu siku ya kufufuliwa wala hatahuzunika. Laisa irsaluhum, haikuwa kutumwa kwao hawa mitume, liyatu, kuwa wametumwa walete, bima yaktarihuhu alkafirun, walete yale mambo ambayo wanayadai makafiri, minal ayati, katika miujiza. Si kazi ya mitume kuleta miujiza inayodaiwa na watu. Faman amana, atakayemwamini mtume, wa aslaha, na akafanya mambo mema aliyofundisha huyo mtume, fala khawfun alaihim, watu kama hawa hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika siku ambayo watu wengine watakuwa na hofu na watahuzunika sana. Walioamini na kutenda mema hawatakuwa na hofu siku hiyo, wala hawatapatwa na huzuni. Allahumma ja'alna minhum. Ai, maana ya maneno ni kwamba faman amana bihim, atakayewaamini hao mitume, wa aslaha amalahu, na akatengeneza amali zake zikawa njema, akafanya matendo mazuri aliyoagizwa, hawa wao fala khawfun alaihim, hapatakuwa na woga wowote kwao siku ya kufufuliwa na siku ya kuhesabiwa na chenginecho au kipindi chochote kile. Hawatakuwa na hofu huko wanakokwendea fil akhira, katika maisha ya akhira. Wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni, hawatasikitishwa na jambo lolote lile. Walmuradu, na makusudio, annahum la yakhafuna wala yahzanuna, watu wema walioamini na wakatenda kile walichoamini hawataogopa wala hawatahuzunika. Lianna al-akhirata darul jazai lilmuttaqin, kwa sababu akhira ni mji au ni nyumba ya malipo kwa watu waliomcha Mungu. Kule ndo watakakokwenda kupata malipo yao. Kwa hiyo atalipwa kwa kazi yake alofanya duniani, hapunjwi wala hapunguziwi chochote, na hakutakuwa na jambo litakalomhuzunisha. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi kuwa katika watu walioamini na wakatenda. Walladhina kadhabu biayatina, lakini upande wa pili watu ambao hawakuamini, kwa hivyo hawakutenda matendo mema, hawakuyaamini maana kama ni mema kweli, au hawakuamini kama watalipwa, kwa hiyo wao hawakujisumbua. Kadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu. Aya zimeamrisha vingine na wao wakafanya vingine. Aya zimekataza mambo, wao wakayatenda, maadamu wameyapenda wenyewe. Wamezikadhibisha aya wakazifanyia mambo kinyume nyume, hawakukubali kuzifuata. Walladhina kadhabu biayatina, na wale watu ambao wanazikanusha wanazikadhibisha aya zetu, yamassuhumul adhabu bima kanu yafsukun, itawapata adhabu kwa sababu ya kuasi kwao. Maana kapewa agizo hakutekeleza, huko ndo kuasi kwenyewe. Kakatazwa jambo akalitenda, ndo kuasi huko. Kwa hiyo hawa watu ambao wamezikataa aya, hawakuzitekelezea haki yake, watapatwa na adhabu kutokana na kuasi kwao. Ai, maana yake wa ammal kadhibuna biayati llahi, ama watu ambao wanaishi kwa kuzipinga na kuziendea kinyume aya za Mwenyezi Mungu, fayamassuhumul adhab, itawapata wao adhabu alalim, iliyokuwa na machungu makubwa, bisababi fisqihim, kwa sababu ya ufasiki wao, uhuni wao, kule kumfanyia uhuni Mwenyezi Mungu ndiko kutakokosababisha wao wapate adhabu. Wa khurujihim an taati llahi, na kule kutoka kwao kwenye taa ya Mwenyezi Mungu. Wameamrishwa hawakutenda, walichokatazwa ndo wakatenda, yani wametoka katika utiifu, hawakumtii Mwenyezi Mungu kwa chochote alichowapangia. Qala Ibnu Abbasin, Bwana Abdullah ibn Abbas kasema, yafsukuna ay yakfurun, wanafanya fiski, uhuni, maana yake wanakufuru, wanapinga. Kwa hiyo wanaopinga aya wanaingia motoni au wataadhibiwa. Mtu akiamrishwa jambo hutenda kama kaamini kweli, imani yake, athari ya imani yake ionekane kutekeleza kile kilichoamrishwa, au athari ya imani yake ionekane anajizuilia na kilichokatazwa. Sio kakatazwa jambo halafu anafanya bado anajihesabu muumini, au kaamrishwa jambo yeye ndo kaamrishwa halafu hafanyi bado anajihesabu muumini. Kaamini kitu gani? Lazima athari ya imani yake ionekane kwenye matendo yake. Akiamrishwa jambo atende na akakatazwa akome. Huu ndo utiifu. Kama hakuna taa, maana yake huu ni ukafiri au ni uhuni, na Mwenyezi Mungu hawezi kuustahimilia, atamwadhibu mtu. Aya inayofuata inasema, qul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu alghaiba wala aqulu lakum inni malakun in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basiru afala tatafakkarun. Qul, sema Muhammad, waambie hawa watu ambao wana uzito wa kusikia, waambie au wafahamishe hivi, la aqulu lakum indi khazainullahi, mimi sijakwambieni kwamba mimi ndo nilomiliki hazina za Mwenyezi Mungu. Uko anakoweka vitu vyake, elimu yake, teknoloji yake, maamuzi yake, mimi siko kabisa, wala sina uhusiano na hazina yake. Mimi similiki hazina ya Mwenyezi Mungu. Wala a'lamul ghaiba, wala mimi sijakwambieni kwamba mimi ninajua siri, elimu ya ghaibu iko kwa Mungu mwenyewe peke yake. Kwa hiyo mimi sielewi ghaibu, habari za ghaibu msiniulize mimi sijui ghaibu, mimi ni kiumbe kama nyinyi. Wala aqulu lakum, wala mimi sijakwambieni nyinyi hata siku moja, inni malakun, kwamba mie malaika. Mimi sijasema hivyo, mimi ni mwanadamu kama nyie. Sijasema kwenu kwamba mimi mtambue kuwa malaika, hapana. In atabi'u ila ma yuha ilayya, mimi mtu kama nyie, lakini mimi nimejilazimisha kufuata yale ninayoambiwa, kile ninachofunuliwa ninakifuata na ninakitekelezea haki yake. Hilo tu ndo lilioko kwangu. Kama nyie nimezaliwa na baba na mama, nakula nakunywa, nakwenda haja, lakini mimi ninakuwa ninatii kile ninachoagizwa. Ndo tofauti yangu mimi na nyinyi. Nyinyi kile mnachokipinga, mimi ndo nimeagizwa nifanye hicho na ninakiheshimu. In atabi'u, sina ninachofuata mimi, ila ma yuha ilayya, isipokuwa kile nilichoagizwa ndo ninachofuata. Qul, sema bado waulize tu, hal yastawi al-a'ma wal basiru, hivi mtu kipofu na mwenye kuona wanakuwa sawa sawa? Hawawi sawa sawa. Afala tatafakkarun, basi hamfikiri? Maneno mnayasikia hamuyatii katika fikra zenu? Basi kwa nini ikaletwa aya hii? Yani qul la aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamu alghaiba wala aqulu lakum inni malak. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lkufrata, kuwaambia hawa makafiri, Alladhina yaktarihuna alaika tanzila alayat, ambao wanadai kwako uwafanyie miujiza. Na waje Unguja, yupo bwana anafanya miujiza hapa, atafanya miujiza nasikia. Kwa hiyo hawa wanadai wewe uwafanyie miujiza, waambie mimi similiki miujiza kwa sababu siko katika hazina za Mungu. Sijadai hata siku moja kwamba mimi hakuna linalonishinda. Mimi ni mtume wa Mungu na ninaweza nikafanya lolote la Mungu. Sijasema hivyo, sote muelewe. La aqulu lakum, sijasema kwenu, inni indi khazainullah, kwamba hazina za Mungu ziko kwangu mimi, ninazo. Qul lihaulai lkufrata, waambie hawa makafiri, alladhina yaktarihuna alaika, ambao wanadai kwako wewe, watu wanamdai mtume, tanzilul ayati, ateremshe au afanye miujiza, wa khawariqul adati, na mambo yaliyokhalifu ada, ndio miujiza, fanye jambo ambalo sio la kawaida. Wanadai watu ili wamwamini kuwa yeye ni mkweli, basi awafanyie mambo ya ajabu yaliyokhalifu ada, yasiyo katika dasturi ya kawaida ya kimaumbile. Waambie lastu ada anna khazaina Allahi mafrudhatan ilayya, mimi sijadaipo kwenu hata siku moja kwamba hazina za Mungu nimekabidhiwa mie. Kwa hiyo kazi anazoweza kuzifanya Mungu na mie ninaweza kuzifanya. Siwezi kufanya hivyo, sina muujiza hata mmoja mie. Lastu ada, sijadai mimi, anna khazaina Allahi, kwamba hazina za Mungu mafrudhatan ilayya, zimewekwa kwangu, nimekabidhiwa mie. Hata taktarihu alayya, mpaka nyinyi mje munidai mimi, tanzila alayati, nilete miujiza. Wala ada, wala sijadai mimi, aidan, pia sijadai vile vile, anni a'lamu lghaiba, kwamba mimi ninajua mambo ya ghaibu yoyote yale mnayotaka. Hata tasaluni, mpaka ifikie nyinyi kuniuliza mimi, an wakti nuzuli ladhabi, hiyo adhabu itashuka lini au kiama kitakuja lini. Hayo yako kwa mwenyewe alimul ghaib. Mimi sielewi ghaibu, sijadai hivyo. Mambo haya msiniulize mie. Mimi nasema ninachoagizwa tu, sema hivi nasema, waambie hivi nawaambia. Sasa mambo mengine mnakuja kunidai mie inahusu nini? Aya kapewa awajibie watu. La aqulu lakum indi khazainullah, mimi sijakwambieni kwamba nimemiliki hazina za Mungu, kwa hiyo mambo ya Mungu msinidaimie. Wala aqulu lakum, wala sijakwambieni inni a'lamul ghaiba, kwamba mimi ninajua ghaibu, kwa hiyo mambo ya ghaibu msiniulize mie. Mimi husema ninachoagizwa tu. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sijasema kwamba mimi ninajua ghaibu, hata tasaluni an wakti nuzuli aladhabi, mpaka nyinyi mkawa mnaniuliza mimi huo wakati wa kuteremka adhabu, adhabu itakuja lini? Ma yahbisu, kipi kinaizuia, mbona haijaja? Msinihoji mimi masala hayo. Wala aqulu lakum, wala mimi sijakwambieni inni malakun, kwamba mimi ni malaika, sijasema hivyo hata siku moja. Ai, maana yake walastu adaa, wala mimi sijadai kwenu, anni minal malaikati, mimi ni miongoni mwa malaika. Hata tukalifuni, mpaka mkafika nyinyi kunikalifisha, kunilazimisha, suudu ila samai, nipande mbinguni bila ya kutumia kipandio. Malaika ndo wanao uwezo huo, mie si malaika. Wa adamil mashi fil aswaqi, na mpaka mkafika kunilazimisha nisiende sokoni. Maana walisema Makureshi, mali hadha rasul yaakulu taam wa yamshi fil aswaqi, huyu mtume gani huyu? Mtume wa Mungu anakuwa hivi, tunakutana masokoni anakula chakula. Sasa hizo sifa za malaika ndo hali, wala haendi sokoni. Tunafahamiana eh? Maana watu wana hoja nyingi za kutaka kumkomoa mtu, anajidai ustazi ustazi, mbona hayuko hivi basi? Hasa hawa walikuwa wanamtaradhi mtume mwenyewe, mtume mtume mtume, tunakutana sokoni, anakwenda sokoni, mtume gani? Mtume anakula chakula, mtume anaoa wanawake. Sasa mtume si mtu? Mitume wote huko nyuma wameoa na wamezaa watoto. Mtume huteuliwa katika wanadamu wenyewe. Sasa sijasema mimi mtume anaambiwa anafundishwa vya kuwajibu. Mimi sijasema kama malaika kwamba kunikuta sokoni ndio iwe kioja, lazima nende sokoni maana ninahitaji mlo nakula mimi, tena ninaoa wake, maana mimi binadamu nina matamanio vile vile, nakula chakula maana na mimi pia nimeumbwa nina njaa, Ni mtu. Kwa hiyo kudai kwangu mimi mtume sio kwamba nina tofauti na yoyote kimaumbile, mimi ni mtu kama nyinyi, lakini ninaletewa maagizo nikupeni. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo mtume ni mtu, ila yeye huwa anapewa maagizo awasomee wenziwe, na wote mitume ndio hivyo hivyo. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi au wa ila adin akhahum huda, tumepeleka kwa taifa la Adi ndugu yao Hudi. Yani ni mtu mwenzao, anamjua baba yake na mama yake, alivyolelewa, alivyozaliwa, yote wanayajua. Wote mitume ni wanadamu, tena wanajulikana nasabu yao, wazee wao, maisha yao, ni watu. Kwa hiyo si kioja kwa huyu Muhammad kwamba ati anakwenda sokoni anakula chakula. Ndio wenzie wote walikuwa ni wanadamu na wanakula chakula, wanakwenda sokoni na wameoa na wamezaa watoto. Hasa haya watu hutafuta tu ya kuzuazua ili kuimarisha zile itikadi zao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajabakisha kitu, kila kitu anajibu. La ada, sijadai mimi, anni minal malaikati, kwamba na mimi ni miongoni mwa malaika, hata tukallifuni suuda ila samai, mpaka nyinyi munikalifishe mimi nikwee mbinguni bila ya kitu cha kupandia. Wa adamil mashi fil aswaqi, na mpaka niache kwenda masokoni. Wa adamil akli washurbi, na niache kula na kunywa. Mimi sio malaika, sokoni nitakwenda, kula nitakula, kunywa nitakunywa, na mbinguni siwezi kupanda. Qala Sawi, kasema Imam Sawi, wa hadhihi alaya, aya hii nazalat, iliteremshwa hina qalu lahu, pale ambapo makafiri walimwambia Mtume, in kunta rasulan, ikiwa wewe ni mtume kweli, fatlub min rabbika an yuwassia alaina, omba basi kwa Mola wako huyo Mungu wako aliyekutuma atufanye sisi tuwe matajiri. Tunaona hali zetu hizi, maisha kama haya magumu, basi mwambie atufanyie wasaa katika riziki, tuwe ni watu wenye kupata sana. Wayughni faqrana, aondoshe ufakiri wetu, sisi tuwe watu matajiri. Wa akhbirna, na pia tunakuomba au tunakutaka utujulishe, utupe habari, bimasalihina wa madharina, utujulishe mambo yatakayotupa sisi maslahi na utupe indhari na mambo yenye madhara na sisi tuwe ni watu wa kufanikiwa tu, mikosi hamna wala bahati mbaya tusipate, kama wewe mtume kweli. Hayo tena mashaka makubwa, maana masharti waliompa ili wamkubali yalikuwa magumu kiasi Mwenyezi Mungu amsaidie kujibu hizo hoja. Walimdai hivyo. Fa ukhbira, akapewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushushiwa aya hii, anna dhalika, kwamba mambo hayo yote wanayoyadai hao watu, biyadillahi subhanahu, yako katika mkono au dhamana ya Mwenyezi Mungu aliyetakasika, la biyadihi, hayamo ndani ya dhamana au uwezo wake yeye Muhammad. Yote hayo wanayodai watu ni ya Mungu. Kwa hiyo wao walipaswa wamwamini Mungu, wasimtaarazi Muhammad kwa anayowaambia. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayeweza kuleta miujiza na kuwaondolea dhara au kuwapa manufaa, kuwafanya wakawa matajiri na vyovyote vile wanavyotaka. Lakini Muhammad hana uwezo wa lolote katika hayo madai. Mengi yamezungumzwa ndani ya Qur'an, mengi mno walioyadai. Ardhi yao igeuzwe iwe nzuri ya kilimo, milima Maka iondoshwe, apande mbinguni akirudi aje na kitabu. Alimradi madai chungu nzima tu walodai. Walimchachafya sana kupinga utume wake, kwamba wewe si mtume, huna utukufu kwetu, wewe ni mtu kama sie. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa anamletea mtume wake jawabu hizi ambazo kwa upande mwingine kwa watu wenye maarifa ya kufahamu maneno basi yalikuwa yanawatosha haya majawabu kusilimu, kwamba haya maneno mazito ya ufasaha yako wazi kabisa na hakuna anayeweza kuyabisha haya. Walmaana, na maana ya aya, inni la ad'a shay'an min hadhihi al-ashyai, Mtume anafundishwa awaambie jamaa zake, mimi sijadai kitu chochote katika hivi vitu vitatu. Inni la ad'a shay'an min hadhihi al-ashyai thalathati, mimi sijadai lolote katika haya mambo matatu, katika hizi duru tatu mlizozitaaradhi kwangu, sijadai kitu mimi katika mambo hayo. Hazina ya Mungu sina, mimi sio malaika wala sijui mambo ya ghaibu.
Hata tajalu, mpaka ifikie nyinyi kujaalia, adamu ijabati ila dhalika, kushindwa kwangu kuyatekeleza hayo munayodai, dalilan ala adami sihati risalati. Haiwezi kwamba kushindwa kwangu kuyatekeleza mnayoyataka iwe ndo dalili ya kuwa mie si mtume. Hiyo sio hoja. Mie si Mungu, mie si malaika, sijui ghaibu, hazina si miliki mimi, lakini nimetumwa. Kutumwa anaweza kutumwa yoyote. Tunafahamiana vizuri eh? Watu wanatuma mpaka mbwa huko Ulaya. Mwingine tumeletewa hapo wanafanya kazi kuzuia unga na watu wanapitisha hivyo hivyo. Kwa hiyo mtumwa hana makosa. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa, anayoyasema yale maneno sio yake. Sasa wasimchagize sana kumdai makubwa yaliyo nje ya uwezo wake. Yeye kawekwa katika makamo maalum na hajatoka nje kudai zaidi lisilokuwa katika makamo yake. Kwa hiyo wamsikilize kwa kile alichosema, wasimtaaradhi kwa jambo ambalo hajalidai na liko nje ya uwezo wake. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo wewe ukiambiwa hili jambo suna, kasema mtume au kafanya mtume, itosheke hapo hapo tu, usidai mtume mtume yeye ndo kama nani. Hasa hapo tena utakuwa unaingia katika anga zisizokuhusu. Katumwa na alilotumwa keshalifanyia kazi, ujumbe keshaufikisha. Kwa hiyo hana makosa na huwezi kumtaaradhi kwa jingine lolote. In atabi illa ma yuha ilayya. Akaendelea au aya ikaendelea kumwambia mtume maneno ya kuwajibu jamaa zake. In atabi'u, sina ninalolifuata, illa ma yuha ilayya, ila ninachokifuata ni kile nilichoagizwa, wahai ninaletewa, kwa hiyo ndo ninaofanyia kazi. Ma atabi'u, sina ninachokifuata, fima ad'ukum ilaihi, katika hayo ninayokulinganieni, illa wahyun, illa wahyullahi, ni wahai wa Mwenyezi Mungu, alladhi yuhihi ilayya, ambayo Allah huwa ananifunulia mimi. Akiniagiza waambie hivi, ndo maana huwa ninakwambieni hivyo. Akiniagiza wakataze hivi, na mimi ndo huwa ninakukatazeni hivyo. Sijadai jengine lolote, na lolote mtakalodai litakuwa liko nje ya uwezo wangu. Qul, sema uwaulize, hal yastawi al-a'ma wal-basiru, hivi wanakuwa sawasawa mtu mwenye kuona na mtu ambaye haoni? Mtu kipofu na anayeona watakuwa sawasawa? Hawi sawasawa. Anayeona ndo anaona na kipofu ndo kipofu. Yani hal yastawi al-kafiru wal-mu'min wadhallu wal-muhtadi, hivi watakuwa sawasawa mtu kafiri na mwenye imani, au mtu aliye kwenye upotofu na mtu aliyeko kwenye uongofu? Wanaweza kuwa sawasawa? Si sawasawa. Anayethamini dini yake na akaitendea haki yake hawi sawasawa na aliyelemaa na siasa akaishi kidemokrasia. Lolote atakalolifanya huko kwenye siasa yake, hata liwe jema lenye maslahi kwa watu wengine, hapati thawabu, anapoteza wakati wake tu. Akilifanya jambo kwa dini, la dini kwa masharti yake, anakuwa anafanya kazi aliyoagizwa na Mungu, na Mungu ana dhamana ya kumlipa. Hasa kwenye siasa huna dhamana ya kulipwa lolote utakalolifanya. Hujafanya kazi ya Mungu hata, na Mwenyezi Mungu analipa kazi alizoagiza yeye zitendwe. Tunafahamiana eh? Halipwi mtu jambo alilobuni mwenyewe, hata kama ataliona zuri namna gani. Mwenyezi Mungu anawalipa watu waliomfanyia yeye kazi. Kaagiza jambo akatekeleza, kakataza jambo akajizuilia kwa ajili yake yeye. Hayo ndo mambo yanaitwa ibada, na atalipa. Husumbuki bure, atalipa. Lakini wewe kuwa mheshimiwa, kuwa utakavyokuwa nje ya dini ni upotovu tu, na hauna maslahi yoyote upotovu. Kwa hiyo mtu kipofu hafanani na mwenye kuona. Maana kafiri na mtu aliyeamini akatenda kile alichoamini hawalingani, hawalingani. Mtu mwenye uongofu na aliye kwenye upotofu hawafanani, ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo yeye akikwambia usichanganye dini na siasa, ni kweli, sawa sawa maneno yake. Na wewe usichanganye dini siasa na dini, maana hivi vitu viko tofauti kabisa, havioani wala havifanani. Kul hal yastawi al-a'ma wal-basiru, ay hal yastawi al-kafiru wal-mu'min, mtu mpinzani na aliyeamini wanafanana, wanakuwa sawasawa? Hawawi sawasawa. Wadhalu walmuhtadi, na mtu aliyepotea na aliyeongoka watakuwa sawasawa? Hawawi sawasawa. Swala hilo liko wazi jawabu yake. Afala tatafakkarun, basi nyinyi wenyewe hamtii katika fikra zenu mambo haya, hamfikiri? Taqri'un wa tawbikhun, ai maana ya maneno Ya kuwabeza na kuwatoa maanani hawa watu. Atasmauna fala tatafakkarun, maneno mnayasikia halafu hamwezi kuyazingatia kwenye fikra zenu, bado mmezama tu kwenye upotofu na mambo ya batili, hamjaagizwa, mnayotenda nyinyi hamjaagizwa, halafu hamna akili, hamfikiri. Ndo kwanza wanashindana na Mtume. Maana waandhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu bado anamuelezea mtume wake, waandhir bihi, waonye makafiri kwa kutumia Qur'ani hii tunayokufundisha. Lakini waonye nani? Alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, wale watu wanaoogopa kuja kukusanywa mbele ya Mola wao. Maana wanajua hii siku ipo na wanatahadhari kweli kweli wasije wakaenda vibaya, maana watamkuta Mwenyezi Mungu siku hiyo kakasirika na hawawezi kuhimili hasira zake. Wako watu wanaamini haya wanayoambiwa na wanaogopa kweli kweli kuja kupata matokeo mabaya. Kwa hiyo wakumbushe, wasomee hii Qur'ani wapate kufanya vizuri, wajirekebishe. Ndo maana yake waandhir bihi, waonye watu kwa hii Qur'ani. Alladhina yakhafuna, wale ambao wanaogopa, an yuhsharu ila rabbihim, kuja kukusanywa mbele ya Mola wao, wanaiogopa hiyo siku ya mkusanyiko. Wadhakir bilqur'ani man yakhafu waid. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wakumbushe watu kwa hii Qur'ani wale wanaoogopa siku ya miadi niliyoagana nao, siku ambayo nitakuja kukutana nao. Ai khawif, wahofishe, ya Muhammadun, ewe Muhammad, bihadha alqur'ani, kwa kuitumia hii Qur'ani ninayokupa. Wahofishe watu kwa kuitumia hii Qur'ani. Watu gani? Almu'minin almusaddiqin, waumini wanaoyasadiki haya ninayosema, waumini wanaoyaamini wakayasadiki haya ninayosema, basi wahofishe kwa kutumia hichi kisomo cha Qur'an. Wahofishe nini? Biwaadillahi wa waidihi, wahofishe waadi wa Mwenyezi Mungu na makamio yake. Kaahidi iko siku, basi iko siku. Sasa wako watu wanaiamini hiyo siku, wawaidi na kaahidi atakuja kuwaadhibu watu, makamio makali kaweka, na wako watu wanaamini swala hili. Kwa hiyo wasomee Qur'ani ili wajue kujitayarisha, yale yatakayowasaidia wayafanye, na yale yatakayowatanza yakawatia kwenye matatizo wajitahidi kuyaepuka. Wako hawa watu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anawajua. Kwa hiyo kawaletea muongozo huu, kitabu hichi, wasomewe ili wapate kufanya matayarisho vizuri. Alladhina, watu ambao yatawaqauna adhab alhashri, wanaichelea adhabu ya mkusanyiko wa watu wote wa duniani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Adamu mpaka watu wa mwisho, watakusanywa siku moja. Sasa watu wanaichelea hii siku, sio siku ya kawaida. Kwa hiyo hao wasomee vizuri Qur'ani, wajue mambo yaliyowakabili na hatua zinazofaa wachukue mapema kama wapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni miongoni mwa hao. Qala Abu Hayani, Imam Abu Hayani kasema, wakaannahu qila, kwa maelezo haya ni kama kwamba pamesemwa kuambiwa Mtume, andhir bilqurani, waonye watu kwa kutumia hii Qurani, man yurja imanuhu, yule mtu ambaye au wale watu ambao inategemewa kwao huenda wakapata imani au wakawa wanayo imani, wale wanaotarajiwa kuwa wanayo imani ndo wasomewe haswa hii Qurani. Wa amma alkufrata, ama wale makafiri kama waliozungumzwa kwenye aya ya 6 ya sura ya pili, almu'riduna, wanaoikataa kwa wazi kinaga ubaga, hawa fadahum wa ra'ihim, hawa huna la kuwafanya ila waache tu na rai zao za vichwani. Si wataalamu sana, wamesomea, sasa wao hupanga wenyewe kwa elimu yao tu, hawa huna la kuwafanya. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, watu waliokufuru ni mamoja kwao, we ukawaonya usiwaonye, kuamini hawaamini tu. Hivyo ndo walivyojiwekea wenyewe. Kwa hiyo hapa panasemwa kwamba waonywe wale watu ambao inategemewa huenda wakaamini, na kwa sababu watakapokuwa waumini watanufaika na mawazo haya au mawaidha haya. Kwa hiyo wale ndo wasomewe hii Qur'an. Kwa hiyo wanaoitaka huwa wanaifuatia, na wengine hata ukawafuata wao ukawasomea wanaikimbia, au watakupiga mawe au watakufunga jela, umekwenda kuwatukana. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Mtume kaambiwa waandhiri alladhina yakhafuna, waonye wale ambao wanaogopa, an yuhsharu ila rabbihim, wanaogopa kuja kukusanywa mbele ya Mola wao.
Laisa lahum min dunihi waliyun wala shafii, watu hao wanaoogopa siku hiyo hawanaye mwingine ukimwacha Mwenyezi Mungu mlinzi wala muombezi. Hawana mlinzi wala muombezi. Mlinzi wao na muombezi wao ndio huyo huyo Allah. Kwa hiyo wasomee anayoyataka Allah mapema ili wajitayarishe na siku ya kuja kukutana naye. Haikimbiliki hiyo siku, ipo na lazima watu watakutana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu na malipo. Kwa hiyo watu wasomewe Qur'ani, waelewe siri ya maisha yao ya hapa na huko wanakokwenda, ili wapate nafasi ya kujifanyia matayarisho mapema. Walioamini, ukimwacha Mwenyezi Mungu waliyun, msimamizi wa mambo yao, wala shafia, wala muombezi kwa makosa watakayokuwa nayo. Wanamtegemea Mungu awaombee, wanamtegemea Mungu awasamehe, wanamtegemea Mungu awasimamie mambo yao. Kwa hivyo hawa waonye kwa Qur'ani mapema, maana Qur'ani ndo maneno ya huyo Mungu mwenyewe. Hawanaye mwingine wa kuwanusuru, kuwasalimisha ila yeye. Kwa hiyo wasomee waumini maneno ya Qur'ani. Laisa lahum ghaira Allahi waliyun yansuruhum, hawanaye mwingine ukimtoa Mwenyezi Mungu msimamizi mtetezi atakayewanusuru. Wala shafiun yashfa lahum, wala hawanaye mwingine ukimwacha Mwenyezi Mungu atakayewaombea. Hakuna muombezi ila atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu na moyo ulio salama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, hakuna siku hiyo kitakachomnufaisha mtu, hainufaishi mali wala watoto wako, isipokuwa mtu atakayenufaika ni aliyemwendea Mungu siku hiyo na moyo ulio salama, uko safi, umesalimika na mambo ya kashifa, kiburi, jeuri, ukafiri. Uko safi, ulikuwa unaagizwa ukatekeleza, unakatazwa ukajizuilia. Huo ndo moyo utakaopata salama peke yake. La'allahum yattaqun, ukiwasomea watu hao Qur'ani huenda wakapata takwa. La'allahum yattaqun, huenda wakapata takwa. Yani waumini kule kuwa na imani bado kuna na kitu cha ziada kinatakiwa, takwa. Kama kwenye aya za siamu wameambiwa, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na maana takwa ni kitu muhimu sana kwa muumini. Imani ushakuwa nayo, lakini sote uende na takwa kwa Mwenyezi Mungu. Tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo ni nyumba ambayo tutawarithisha katika waja wetu waliokuwa na takwa. Kila aliyemcha Mungu ndo ataingia peponi. Kwa hiyo wanapewa mawaidha ya Qur'ani watu wanaotarajiwa kuwa ni waumini, la'allahum yattaqun, wapate takwa, wamche Mungu. Huu cha Mungu manake ni practice ya kile ulichokiamini. Sasa huwezi kupata hiyo practice, tabia ya kukitekeleza ulichoagizwa, kama takwa hunayo. Maana takwa alkhawfu min aljalili, ni kumwogopa Mungu, wal amalu bitanzili, na kufanya amali zako kwa mujibu wa wahai, una amali zako zikubaliane na kitabu. Waridha bilqalili, uchume, utafute kazi, ufanye kazi, uchumi wako uridhike na kile kidogo cha halali. Wal istidadu liyaumi rahili, na ufanye maandalizi na siku ya kufa. Kila wakati ujielewe kwamba huenda wakati wote mimi nikafa. Kwa hiyo ukae tayari tayari, usije ukafa ukaenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa akakasirika na wewe. Hayo ndo maisha ya mtu mcha Mungu. Kwa hiyo yote haya wasomee haya watu wanaotarajiwa kuamini ili wapate takwa, tabia yao kwenye maisha yao ikubaliane na anayoyataka Mungu, ndo takwa. Ai, maana yake andhirhum, waonye hawa watu wanaotarajiwa kuamini, likai yattaku, ili wapate kuwa na tabia ya kuogopa alkufra, ukafiri, walmaasi, na waogope kufanya maasi, waogope ukafiri ili wakae kwa tahadhari, wasije wakafanya mambo yakaja wakawapelekea kupata hasira za Mwenyezi Mungu na wakaingia motoni. Na aya hii ambayo kwa leo tutaishia aya hii, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati walashiyi, wala usiwafukuze, wala tatrudi, wala usiwafukuze alladhina, watu ambao yad'una rabbahum bilghadati walashiyi, wanamwabudu Mungu wao asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, kwa kutaka radhi zake. Maana mtu asijipasishe mwenyewe, fala tuzaku anfusakum, msijitakase wenyewe, huwa a'lamu bimanittaka, Mungu ndo anayemjua mcha Mungu ni nani. Kwa hiyo mtu usidharau dharau sana wenzio, Mwenyezi Mungu ndo anamjua nani kapotea nani kaongoka. Wala nisa'u min nisa'in, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine. Isipatikane kikundi cha wanawake kikawadharau wanawake wenzi wao, wale hivi wale hivi wale hivi. Asa an yakunna, huenda wakawa hao wanaodharauliwa khairan minhunna, wao kumbe ndo bora zaidi kuliko wale waliodharau. Ni aya ndefu kidogo. Cha msingi kwanza, kihistoria, kama tunavyojua pale Maka kulikuwa kuna mabwana matajiri, mabwana wakubwa, watawala, viongozi. Wao ndio walioanza upinzani walipogundua kwamba habari ya utume wa Muhammadi itatuondosha madarakani. Kwa hiyo wakapingana na Muhammadi kwa nguvu yao yote, na walianza kwa kasi kudhibiti dawa ya Muhammadi kwa mauaji, vitisho, kupiga watu, kuwapa vilema, ili watu watishike, wajue kwamba tukimwamini Muhammad tunaponza maisha yetu. Kwa hiyo wakatae kumfuata kwa vitisho, lakini havikuwa dawa. Sasa baadaye kuona kila wakitisha watu, wakaua watu, wakaadhibu, ndo kwanza wanamfuata Muhammad. Wakaanza njia nyingine za kidiplomasia, njia kama hizi za fitina, kuwafitini hawa na hawa wawe hawasikilizani, yani wamsumbue Muhammad kwamba wale wafuasi wake wagawike mapande, alafu wageuke kuwa maadui dhidi yake yeye mwenyewe. Ni mbinu ambazo watu wanazifanya hata hii leo. Wapemba na Waunguja, nyinyi mnawasikiliza Wapemba. Sasa ile Wapemba na Waunguja wakikosa kuelewana, basi hapa na liwalo. Ukishawatenga tu wakawa hawafahamiani, basi huwezi kuwatumia tena watu hao. Sasa wakafanya mbinu hiyo vile vile makafiri. Sasa kutaka kumhasimisha Muhammadi na baadhi ya wafuasi wake, halafu lijengeke tapo la watu wenye chuki na watu wengine, mradi paingie ukorofi, Muhammadi afeli. Watu wataalamu na kazi zao wanasomea haya mambo, zamani yanafanyika. Kwa hiyo wakaanza siku moja, wakapita waheshimiwa kwa Muhammad, wakawambia ya Muhammadun, waheshimiwa wa Maka, sio hapa, msije mkapeleka habari mkasema nimezungumza waheshimiwa. Hilo neno limeanza tangu zamani. Viongozi wa Maka walipita kwa Muhammadi wakamwambia, ya Muhammadun, in aradta, ikiwa unataka, an nu'mina bika, sisi tukuamini weye. Waheshimiwa wanamwambia Muhammad, in aradta, ikiwa unataka, an nu'mina bika, tukuamini weye, fatrud haulai alfuqarai indik, wafukuze hawa mafakiri waliopo mbele yako. Yaanuna, wanakusudia kwa mafakiri, Bilalan wa Khababan wa Suhaiban wa ghairuhum, wanakusudia watu kama Bilali, Suhaib na Khabab na wengineo wengi, watu design hii. Halafu akaambia wataathir bihim waqtan yajtamiuna fihi indak, halafu watengee wao wakati wao maalum, wakati huo ndo iwe wanaruhusiwa wao kukutana na wewe. Kama huna budi na kwamba lazima uwe nao, basi uwatengee wakati maalum, huo wakati huo tu ndo uwe unakutana na wao. La'allana nu'minu bika, huenda sisi tukakuamini au tukakufuata. Yani hawa Bilal, Khabab na huyo Suhaib na wengineo walikuwa ni katika orodha ya watu waliokuwa na historia ya utumwa, na pale Maka sio kwao, ni wageni hawa wote. Huyu Suhaibu ni Mtaliano, alikuwa anaitwa maarufu Suhaibu Rum au Suhaibu Rumi, mzungu. Sasa unajua Waarabu, mabwana Waarabu wanajua huyu kaja hapa kwa shida, mtwana tu huyu, si mtu. Sasa halafu yule yuko mbele kwa Muhammad. Au Bilali alikuwa yeye ndo Muafrika, mtu wa Ethiopia hapo Uhabashi, lakini kwa Muhammad ni mtu mwenye makamo. Maana watu utukufu wao mbele ya Mungu hupimwa kwa imani yao. Wao mtu utukufu wake humpima kwa pesa na kujua kuvaa vizuri. Sasa hivi vitu viwili haviendi. Mtu anavaa vizuri lakini suti yake mavi matupu, yeye kunao hajui. Au yuko ofisini lakini kesha zini na wale masekretari wake. Akijisikia tu akishapelekewa chai saa 4 basi anamwita chumbani au kwenye choo wanafanya, halafu anabaki na suti zake pale ofisini, anapokea wageni janaba tu. Mwenyewe anajiona anang'ara kwa mafuta ya mgando, huku kuna watu wanang'ara kwa imani, wana nuru ya imani, wanawadharau. Tunafahamiana vizuri eh? Mtu anaamini kwa Mungu, kajitaharisha ndani ya nafsi yake, hafanyi maasi, imani yake nzuri, na halafu unadhifu wa udhu na mambo mengine. Kama Bilali alisikika anatembea peponi kabla hajafa, kwa sababu anatawadha kila wakati, anatia udhu, alafu akasali rakaa mbili tahiyatul wudhui.
Sasa huyu mtu kama huyu wao wanamdharau kwa sababu wa timu Afrika tu na wao Waarabu weupe. Sasa wakaambia kama unataka masikilizano na sisi, watu kama hawa fukuza hawa. Itakuwaje sisi tuje tupige magoti na watu hawa wako hapa? Yaani sisi na hawa ndo tuwe sawa sawa, watumwa wetu walikuwa na hivi na hivi. Sasa hiyo ndo sababu Mwenyezi Mungu akawa anashusha aya kama hizi. Walipomwambia hivyo, tahamaki, kabla hajajibu kitu Mtume, kaja Jibril akamsomea aya. Akaambia, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Jilazimishe kukaa na hawa wanaomwamini na kumwabudu Mungu wao asubuhi na jioni. Usije ukawadharau hawa kwa kuangalia radhi za watu wenye kipato cha dunia, kwamba wale mimi nikikaa nao labda nitapata mapesa, nitakuwa ni mtu mwenye heshima. Heshima mtu hapewi na mtu. Watu wakikuita we mheshimiwa, sio kwamba ndo una heshima sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Huna maana pesa mbili. Heshima kutambue Mungu kuwa wewe ni mtu mwenye heshima. Lakini heshima hii unapewa na watu ya wiziwizi tu, halafu ukalewa ukazini ukafanya unavyotaka, hiyo sio heshima. Kwa hiyo akaambiwa katika aya kama ilivyo katika aya nambari 18, sijui aya nambari iko kwenye sura ya 18. Haya, na aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wala usije ukawafukuza watu wanaomwabudu Mungu wao asubuhi na jioni, na Mungu karidhika na ibada zao. Wanamwabudu asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanamwabudu kwa kutaka radhi zake. Ibada zao za dhati zinatoka moyoni, wanamwabudu na kumuomba Mola wao. Halafu wewe unaambiwa uwadharau hawa, subutu, uwafukuze hawa, usije ukafanya kitu kama hicho. Fataturudahum, ukiwafukuza hawa, fatakuna minadhalimin, wewe nitakuhesabu ni katika madhalimu wakubwa. Yani hata mtume naye akikosea anakuwa anaingia hatiani mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana ya aya labda tuisome kidogo, naona hatuimalizi, tutakuja kuifafanua vizuri katika darasa ijayo. Maana ya aya inasema, ai la taturud haulai almu'minin, usiwafukuze hawa waumini adhuafai, walio madhaifu, kwa sababu mafakiri pesa hawana, ndo kosa lao. Hawasubutu kuvaa zile suti za bei mbaya, kwa hiyo hawapendezi machoni mwa waheshimiwa. Min majlisika, la taturud haulai almu'minina dhuafai min majlisika ya Muhammadun, usiwafukuze hawa madhaifu masikini katika waumini kwenye kikao chako Muhammad. Kama umekaa na wao wamekuja wanatafuta ilmu, wanakuja kusoma. Sasa mabwana wakubwa hawawezi kuja kukaa kwenye kikao cha Muhammadi kumsikiliza Muhammadi, wamo na watu masikini. Sasa hivi nyinyi mnatawala, halafu watu masikini kumbe mnawachukia sana, eh? Hawana hadhi wala heshima, wasikae pamoja na nyinyi. Alladhina yaabuduna rabbahum, waumini wanyonge ambao wanamuabudu Mungu wao dauman, daima wanamwabudu Mungu wao siku zote, kila wakati, fi sabahi wal masai, asubuhi na jioni. Yaltamisuna bidhalika alqurba min Allahi, wanatafuta ukaribu kwa Mungu, wasogee karibu na Mwenyezi Mungu kwa kule kumwabudu kwao vizuri. Wadanwi, na wanatafuta ukaribu miridhahu, wa kupata radhi yake, yani wako katika kukimbilia kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Mtu kama huyu wewe unamdharau, anajitahidi, kaamini, anatekeleza, wewe uko na kiburi chako tu na wizi na udhalimu, halafu unajiita mheshimiwa. Huyu anajitahidi kujitakasa kufanya mema, wewe ndo unamdharau. Qala Tabari, ukasema Imam Tabari, nazalatil aya, iliteremka aya hii fi sababin jamaatin mina duafai, kwa sababu ya kikundi fulani cha watu madhaifu, watu masikini, wanyonge wanyonge, almuslimina, waliosilimu. Maana Uislamu ulitakiwa na wanyonge kwanza, ndo waliofahamu. Matajiri wana kiburi na waheshimiwa ndo kabisa wana kiburi, wao wenyewe wana mipango, hawataki kupangiwa tena. Kwa hiyo Waislamu wanyonge wanyonge wengi walimwamini Mtume. Kwa hiyo akiweka kikao cha darsa cha taalim, wanaingia wale wanaotaka, wanyonge maskini ndo wanamwamini na wanampenda Mwenyezi Mungu, wakahisi Mungu kumbe ndo mkombozi wetu, hawa watu kumbe wanatudhalilisha. Lakini watu wa sasa wanyonge wanadhalilishwa na hawaelewi, ndo kwanza wanajigandamiza, wanakombolewa, hawataki.
Qala almushrikun, walisema washirikina, lirasulillahi, kumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, lau taradta haulai anka, kama utawafukuza watu wa aina hii wakawa hawaji katika kikao chako, la ghashainaka, wallahi sisi tutamiminika kwa wingi tukufunike. Yani sisi waheshimiwa ndo tutakuja sasa tukae nawe kuongea, maana maneno yako yana athari ya kidiplomasia mazuri, lakini tutakuja kukaaje kaaje na heshima zetu hizi tukae na watu hawa mafakiri? Kama utawafukuza hawa waondoke katika vikao vyako wasiwemo, basi sisi tutakuja kukugubika hasa tukae mbele yako kwa wingi. Wahadharna majlisika, na tutahudhuria vikao vyako vya ilmu. Kwa hiyo hawa watoe tuingie sie. Watu maskini maskini hatuna bahati, maana hatujui hata kuvaa kula vizuri, hatutembei na gari. Kwa hiyo itakuwa sisi aibu tupu kukaa kwenye vikao vya waheshimiwa. Wa arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alitaka mtume sallallahu alayhi wasallam dhalika, alitaka kulifanya suala hilo. Aliona ni ushauri wa busara, hawa si nitawaambia tu waje time nyingine, ili time nyingine niwapate na hawa. Hilo kibinadamu lilimjia akilini mwake, akasema ala, kumbe sharti lao hawa mabwana ni hili tu, ni wafukuze hawa ili wao waje wakae peke yao. Basi si tatizo, nitakuwa ninapiga dawa kwa waheshimiwa mara moja moja na dawa kwa wanyonge mara nyingine. Tahamaki, vitu vimeshuka kutoka mbinguni hivi. Mwenyezi Mungu anasema sitaki kuona tofauti ya ubaguzi, watu wote sawa sawa. Ndio maana hata kwenye kusali, kama anakuja rais wetu humu yote, na yeye atakuja kwenye busati hili lile jekundu analoshukia kwenye ndege linaachwa huko huko. Maana kuna busati akishuka kwenye ndege tu likanyago lile, ndo heshima ya mzee. Na nyumbani kwake, maana vitu vyake yeye na watu wengine tofauti. Mungu kakataa hili, watu wote sawa sawa. Aliyemheshimiwa ni yule aliyemzidi mwenzake kwa takwa tu. Inna akramakum indallahi atqakum. Kwa hiyo haya masala ya ubaguzi ubaguzi haya, kujikweza kweza, kujiona, ndo mambo alokuwa nayo Ibilisi haya, na Mungu kayachukia. Na ndo maana akampa Adam uongozi, akaambia huyu ndo khalifa. Ibilisi kapanda kiburi mpaka leo kwa sababu hiyo tu. Leo mwanadamu bado anang'ang'ania, maana nikiwepo mimi fulani asikae. Ndo kama yule bwana alosema, lo, kama Nasoro Bachu anaingia peponi, wallahi mimi natoka. Sasa yeye sijui atakwenda wapi. Anasema jinsi vile alivyomchukia Nasoro Bachu, Nasoro Bachu aende peponi. Hey, kama tutabahatika mimi niingie peponi na yeye aingie peponi, wallahi mimi natoka. Sasa sijui akishatoka yeye anakwenda wapi pengine. Sasa hichi kiburi cha aina hii, maana huyu mtu ndo keshapigwa muhuri tena totally, hili fungu la kukosa tu. Sasa mtume alipoazimia kwamba kama tatizo lenyewe ni hili tu, basi nitadili na waheshimiwa mbali na nitadili na wanyonge mbali, wangemuyumbisha hivyo, sera zingekuwa hapo tofauti. Na Mwenyezi Mungu swala hili akalikemea kabla mtume hajajibu, basi akaleta hii aya. Alikusudia wa arada nabii, alitaka mtume sallallahu alaihi wasallam dhalika, alitekeleze hili tamaan, kwa kutumai, tamaa yake ya kibinadamu ilimjia, fi islamihim, kwamba huenda na hawa waheshimiwa wakishasikia dawa yangu wataslimu, wakishaslimu nitawachanganya pamoja. Unaona kwamba watu wana mitego yao, wanaweza wakakuweka mtegoni mara moja, lakini wewe cha msingi fuata aya tu inavyotaka. Hili jambo zuri kibinadamu, lakini aya imekataa, basi wewe ifuate aya inavyotaka. Ndio mtume alivyokuwa anaongozwa hivyo. Mengi yalikuwa yanataka kumuendesha mchomo masala kama haya. Watu wanasomesha watu, kusambaratisha watu tu, au kupata kuwatawala watu tu. Kwa hiyo watu wanajua kwa vipaji vyao vya kimaumbile walivyopewa, lakini aya za Mungu zinakuja kufanya vile vipaji vyenu vidhibitiwe. Usitumie uhuru wako kamili, ila ufuate vile ulivyopangiwa. Kwa hiyo ukienda katika elimu yako au matakwa yako binafsi, mambo mengine ya Qur'ani utaona yamekubana sana. Na ndio maana Mayahudi wakarekebisha vitabu vya Mungu kwa kukataa huku kubanwa. Jambo kama hili, basi aya hii kama hii wanaifuta, wanasema hii haitufai, tunaondosha na inawekwa wanayotaka wao. Kwa hiyo alipokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumai kwamba huenda waheshimiwa na wao wakasilimu, kazi yangu itakuwa nyepesi, maana wakishasilimu waheshimiwa, basi na wapenda amani wote nitawapata, watawasikiliza viongozi wao. Tunafahamiana eh? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia hilo hapana, haiwezekani. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, usiwafukuze kwenye kikao chochote cha elimu. Hichi ni kikao huru, Hafukuzwi mtu hapa. Yoyote yuko huru kuingia akasikiliza yanayosemwa, kuyakubali na kutosha kuyakubali hiari yake. Lakini sio sharti la kwamba aje bwana mwingine aondoke mmoja aliyomo humu. Huyu ndo muhimu zaidi, huyu alokuja. Unafahamiana eh? Ndio maana akagombwa kwa kudharau wito wa Abdullah ibn Ummi Maktum kwa kudili na hao waheshimiwa hao, maana watu wana visa we. Kwa hiyo wewe wakija wakakupa ushauri, mara nyingi uzingatie Qur'an. Ushauri wao waheshimiwa unakuwa unaendesha mchomo, utamkufuru Mungu.